Madawa ya kulevya na matumizi ya madawa ya kulevya Tanzania limekuwa ni janga kubwa sana, hasa ukiangalia linawakumba vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Na wakati huo ukiangalia pia au vijana ndio ambao wamebeba kundi kubwa kati ya yale makundi ya kijamii yaliyopo kama wanawake, wazee, ukichanganya na hao vijana. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba ili kundi la vijana ndio lile ambalo lipo kwa ajili ya kujenga nguvu kazi ya taifa, kwa maana kwamba vijana wengi wao ndio wanazalisha ajira, wanajizalishia ajira wenyewe, lakini pia ndio hao wanaweza kuzalishia ajira wenzao, lakini pia vijana ndio ambao wanaweza kawa viongozi wa taifa letu. Sasa madawa ya kulevya yamekuwa akiwaathiri kwa kiwango kikubwa, kwamba tunapoteza wale vijana wachapakazi, tunapoteza wale vijana ambao wangeweza kuwa viongozi bora, tunapoteza vijana ambao wangeweza kutoa ajira kwao wenyewe, lakini pia wangeweza kutoa ajira kwa wenzao. Kwa hiyo nafikiri tunapata athari kubwa sana, na hii inapelekea pia kupelekea familia zinaumia, kwa sababu imagine anakuwepo ni baba kijana, kwa mfano saizi Diamond, imagine, yani nauliza imagine, anaendesha familia yake, anamlea mamake, anawapa support dada zake pia na watoto wake. Kesho anakuta anavuta madawa ya kulevya, alafu anakuja kuathirika, tuseme, nitasema hichi kitu cha wazi kwa sababu kimewekwa wazi, anakuja kuathirika kama ambavyo alikuwa ameathirika labda Chidi Benz. Piga picha kwamba familia yake sasa itakuwaje, familia upande wa wazazi wake, familia upande sasa wa wale watoto wake. Ukweli ni kwamba tunaathirika sana kwa ajili ya madawa ya kulevya.
Lakini tuje kwenye upande wa vita.